Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelalamika kushindwa kwa washirika wake wa Ukraine kukidhi matakwa ya kuandaa brigedi za wanajeshi wa Ukraine. Katika mahojiano yake na Sky News, Volodymyr Zelensky alisema kuwa Marekani na nchi za Ulaya ziliahidi kuandaa brigedi 10 za kijeshi kwa ajili ya Ukraine, lakini ahadi hii imeyeyuka. Zelensky alibainisha hitaji la kutoa mafunzo kwa brigedi za kijeshi kutokana na uhaba wa askari katika kikosi cha wanajeshi cha Ukraine. Tatizo la kweli ni kwa brigedi 10 ambazo washirika wetu hawakuandaa. Niliwauliza sana zaidi ya mwaka mmoja uliopita kwamba tunahitaji kuandaa brigedi hizi. Tulifanya suluhisho hili na washirika wa Marekani na Ulaya, na kwa leo Ulaya na Marekani ziliweka brigedi 2.5, alisema. Anasema kwamba hili ndilo ambalo linasababisha tukate tamaa katika mapambano dhidi ya Urusi. Hatuna wanajeshi wengi, tunahitaji zaidi ya wanajeshi 500,000, lakini hata kama tutawahamasisha, ni nani atakayewapa mafunzo ya kutosha? Wanajeshi wetu wa kutoa mafunzo wengi wapo kazini kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, lakini wakati huu tulitegemea Ufaransa, Ujerumani, Marekani na wote katika NATO kutusaidia katika kuwapa mafunzo na kuandaa brigedi hizi, lakini hili limeshindikana. Zelensky aliendelea kunung'unika kuhusu urasimu wa wafadhili wa serikali ya Kiev, akiongeza kuwa urasimu fulani wa baadhi ya maamuzi wengine hawafikirii kuwa ni kipaumbele. Kumekuwa na maamuzi ya kirasimu hadi mtu fulani akubali, lakini maamuzi haya yangekuwa yakifanyika kwa pamoja, ni wazi Ukraine tungekuwa na brigedi nyingi za wapiganaji na tungeweza kupambana kwa muda mrefu. Hili kimsingi limetukatisha tamaa, anasema Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, katika kipindi kilichopita mnamo Novemba 9, mbunge wa Ukraine Solomia Bobrovinska alisema kuwa wanawake wenye umri wa miaka 18 hadi 25 nchini Ukraine wanapaswa kupokea mafunzo ya kijeshi ya msingi kwa usawa sawa na wanaume. Vinginevyo wanapaswa kujiunga na idara za kijeshi katika vyuo vikuu ili kupata hadhi ya kujiunga na jeshi. Ukraine ilitangaza sheria ya kijeshi na uhamasishaji wa jumla baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi mnamo Februari mwaka 2022. Sheria hiyo inakataza wanaume wa Ukraine wenye umri wa miaka 18 hadi 60 kuondoka ndani ya nchi hiyo. Vyombo vya habari viliripoti siku ya Jumatano vikinukuu afisa mkuu wa ikulu ya White House kwamba Marekani imeitaka Ukraine kupunguza umri wa chini kwa kuandikishwa kijeshi kutoka miaka 25 hadi 18. Hata hivyo, Marekani kupitia utawala wa Joe Biden ulitaka serikali ya Kiev kuhakikisha vijana wanahamasishwa kwa wingi kwa ajili ya kuingia katika jeshi na kwa ajili ya kuandaa mapambano zaidi dhidi ya Urusi. Lakini pia kwa mujibu wa msemaji wa masuala ya mambo ya nje wa Ukraine alithibitisha majadiliano hayo akisema kwamba Marekani iliagiza juu ya kupunguza umri kutoka miaka 25 hadi miaka 18 kwa ajili ya vijana kujiunga kwa wingi katika jeshi. Lakini hadi wakati huu ambapo kutoka mwezi wa Oktoba ambapo Ukraine ilianza kuhamasisha vijana kujiunga na jeshi, bado hakuna uhakika wa kuwapata vijana hao ambao inawahitaji. Ingawa baadhi wameanza kujiandikisha kwa ajili ya kujiunga na jeshi hilo, lakini wengi ambao tayari walishajiunga inadaiwa kwamba wanatoroka katika kambi za wapiganaji. Inadaiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 100,000 wa Ukraine wameondoka katika maeneo ya mapigano na wameondoka katika maeneo hayo kwa ajili ya kuhofia, kwanza kutokana na kutokuwa na silaha za kutosha, lakini pili kutokana na kwamba hawakuwa na mafunzo ya muda mrefu kwa ajili ya mapigano katika uwanja wa vita. Wengi wamepata mafunzo ya muda mfupi na hivyo walitakiwa waingie moja kwa moja katika mapambano dhidi ya jeshi la Urusi ambalo wakati huu limeongeza nguvu yake kutoka Korea ya Kaskazini, ambapo wakati huu wanapambana huko katika mkoa wa Kursk. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu yanayojiri ulimwenguni.